Majina yangu ninaitwa mtumishi wa Mungu Daudi Kishimbo kutokea Dodoma, Tanzania. Kwa wale ambao ni mara yao ya kwanza kabisa kutufuatilia vipindi vyetu vya leo katika madhabahu. Na siku hii ya leo, mtu wa Mungu na mfuatiliaji wa vipindi vyetu, itakuwa ni siku yetu ya mwisho kwa lile somo ambalo tumekuweko nalo tangu ile Jumapili za kwanza za mwezi Januari. Kulikuwa na somo ambalo la kichwa kinachosema maisha ya uadilifu na matokeo katika Kristo. Nashukuru Mungu, kuna baadhi ya watu wamekuwa wakinifuatilia na kunipa comment za matumaini kwamba kuna namna ambavyo wamejifunza kitu. Kwa wale ambao ni mara yao ya kwanza kufuatilia somo hili ama kufuatilia kipindi hichi, tumekuwa tukijifunza somo hili la maisha ya uadilifu na matokeo katika Kristo. Tuliangalia kitabu cha Kutoka sura ile ya kwanza mstari wa kwanza mpaka wa 15, tukaangalia maisha ya Shifra na Pua. Maisha ya Shifra na Pua walikuwa ni wazalisha wa Kiebrania ambao walitumika kwa uadilifu kwenye eneo la kazi yao. Jamani, uadilifu unalipa. Baada ya kutumika kwa uadilifu na kwa bidii na kwa hofu ya Mungu ndani yao, Mungu aliwasimamishia nyumba. Pengine mshahara wao usingetosha kujenga nyumba, lakini kwa sababu ya utumishi wao uliokuwa na uadilifu na umejaa hofu ya Mungu, Mungu akawasimamishia nyumba. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo inawezekana kabisa na wewe ni mwalimu kwenye shule fulani, unafundisha watoto wa wenzako, wanafaulu, wanaenda mbali, wa kwako bado haoneshi hata matumaini. Nataka nikwambie, endelea kuwafundisha hao watoto wa wenzako kwa bidii, alafu kumoyoni mwambie Mungu, kumbuka na watoto wangu. Hakika nakwambia Mungu lazima atakukumbuka. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini pia tukasoma mistari mingine, tukajifunza juu ya maisha ya akida na yule mtumishi wake. Kusoma Biblia kitabu cha Mathayo sura ile ya 8 mstari wa 5 mpaka ule wa 13, utakuta pale kuna bwana mmoja alikuwa akida, mtu maarufu, mtu mwenye cheo, mtu mwenye nafasi kubwa, lakini mtumishi wake alipoumwa, mfanyakazi wake alipoumwa, alifanya bidii ya kuhakikisha kwamba huyu mtumwa wake anapona, mpaka anamfuata na Yesu. Yesu, jamani, na mtumwa wangu anaumwa. Nikawaambia kile kipindi kilichopita kwamba ingekuwa sasa ndo wewe ndo mfanyakazi kwenye mfano wa wewe sasa ndo mfanyakazi kwenye taasisi fulani au kwenye kampuni fulani, je, bosi wako akisikia unaumwa anaweza kazunguka kwenye hospitali hii na hii na hii akitafuta kweli majibu kwa ajili yako? Ni lazima kabisa huyu yule mtumwa kuna namna ambavyo alikuwa anaishi maisha ya uadilifu na yenye matokeo, ndio maana bosi wake akawa anahangaika kutafuta uponyaji. Jamani, uadilifu unalipa. Usihangaike sana sana kutafuta njia nyingine za mkato, za rushwa na nini. Fanya kazi. Biblia inasema mkono wa mwenye bidii utanenepeshwa. Kwa hiyo fanya bidii kwenye kile ambacho unakifanya. Iwe ni umejiajiri mwenyewe, iwe ni umewekwa mahali, fanya kwa bidii, fanya kwa uadilifu na Mungu atakubariki sana. Lakini pia tukaangalia mistari mingine kutoka kitabu cha Matendo ya Mitume sura ile ya 9 kuanzia mstari ule wa 36 mpaka wa 43. Tukaangalia pale maisha ya Dorcas yaligusa maisha ya jamii inayomzunguka chanya. Dorcas aliishi maisha ya kuwajali yatima na wajane, na Mungu akamkumbuka Dorcas. Dorcas alipata homa akafa, lakini baada ya kufa yale maisha yake aliyokuwa anaishi yakawa yameigusa jamii. Na alipokufa tu watu wakaamua kuomba Mungu kwamba bana, huyu kwa nini anakufa wakati huu? Mungu tunakuomba, na Mungu akamrudishia Dorcas uhai. Unaishije na jamii ambayo inakuzunguka, mtu wa Mungu? Je, wewe ukifa siku moja watu wanaweza wakafanya kitu cha namna hii? Hatuwezi kuwa kama Dorcas, lakini tunaishi maisha gani ya matokeo ya uadilifu katika jamii ili tuzalishe matunda katika jamii inayotuzunguka. Bwana Yesu asifiwe sana. Nimefanya hiyo summary fupi kwa ajili ya wale ambao ndo mara ya kwanza kutufuatilia vipindi vyetu na somo letu hili, na leo inakuwa ni mwisho wa somo hili. Nitajitahidi kwa wale ambao rafiki zangu ambao hawana uwezo wa kusikia somo hili, nitawatumia kwa njia ya soft copy. Ninaandaa pia website ambayo itakuwa ni rahisi kwa wale ambao hawana uwezo wa kusikia, na tuna imani, tunawaombea, tunaamini wakati wa Mungu ukifika, Mungu anaweza kuyafungua masikio yenu kabisa mkaweza kusikia. Lakini kwa kipindi hiki nitakuwa tunaandaa website yetu ambayo itakwenda kwa jina la Pastor Kishimbo, ambayo itakuwa ni rahisi kwa wale ambao wanapenda kusoma kuliko kutazama na kusikiliza, Wataendelea kubarikiwa kupitia mafundisho, na tutakuwa tunaweka mafundisho mbalimbali pia kwenye hiyo website yetu. Tuendelee kuombeana, tuendelee kupeana support. Muhimu sana hii. Sadaka yako ni ya muhimu sana kuendelea kufanya kazi ya Mungu iende mahali popote pale ambapo umesikia kazi ya Mungu imeenda, ni lazima kuna watu ambao wametoa sadaka. Na mimi naamini kabisa wapo watu ambao Mungu atawagusa kwa ajili ya kusapoti huu utumishi ama utume ambao nafanya kabisa. Na naamini kabisa ya kwamba sio kila mtu, kwa maana hata Yesu sio kila mtu aliyemsupport, ila wapo watu ambao Mungu aliwagusa kwa ajili ya kusapoti kazi ya Yesu na kazi ya Injili. Na mimi naamini kabisa Mungu ameniandalia watu, na hao watu naendelea kuwaombea kwa imani katika jina la Yesu, ambao tutaungana pamoja katika utumishi ambao Mungu ameweka ndani yangu. Sasa niombe Mungu kwa ajili ya kumalizia somo letu hili kwa siku ya leo. Naomba kama ndo mara ya kwanza kabisa, nenda kwenye YouTube channel yetu Pastor Kishimbo kwa ajili ya kupata vile vipindi vilivyopita. Ni muhimu sana, na ukishavipata kwenye Instagram tunaweka kwa kifupi tu, lakini ukiingia kwenye YouTube channel yetu utakuta vipindi vyetu vyote pale. Ni kualike uendelee kutembelea account zetu na uendelee kubarikiwa, lakini pia waalike na watu wengine. Kuna kitu umekipata kinakubariki, kimekusaidia, kimekusukuma, ni fundisho fulani limeongeza uzito katika hali yako ya kiroho, basi mualike na mtu mwingine katika jina la Yesu aendelee kujengwa katika jina la Yesu. Sasa leo taomba Mungu, alafu nitaendelea na somo letu la leo, hii pointi yetu ya leo. Nitaomba niombe katika jina la Yesu. E Mungu mwenye enzi yote, ninakushukuru sana kwa jamii yote ambayo Mungu umenijalia kuifikia katika jina la Yesu Kristo, kwa ajili ya somo hili la maisha ya uadilifu na matokeo katika Kristo. E Mungu, naomba kile ambacho umekikusudia, kwa maana Mungu ulituma neno lako kwa makusudi. Baba, katika jina la Yesu kamsaidie Bwana kila mmoja kwenye nafasi yake, ukambariki akaishi maisha ya uadilifu na yenye matokeo, huku ndani akitumainia ya kwamba ipo zamu yake, upo wakati wake. Katika jina la Yesu Kristo Mungu nimekuomba, amen. Bwana Yesu asifiwe tena. Haleluya, mtu wa Mungu popote pale ulipo. Basi leo tutakwenda kuangalia kitabu cha Wafalme wa Pili sura ya 4 kuanzia mstari ule wa 8 mpaka ule wa 17. Tutaona pale maisha ya mwanamke mwenye cheo. Maisha ya mwanamke mwenye cheo. Unaweza kuandika pale dondoo ya 4, maisha ya mwanamke mwenye cheo. Biblia inasema ukisoma hiyo Wafalme wa Pili sura ya 4 kuanzia mstari ule wa 8 mpaka wa 17, Biblia takatifu inasema, hata ikawa siku moja Elisha alikwenda Shunemu, na huko kulikuwa na mwanamke mmoja mwenye cheo, naye akamshurutisha aje ale chakula. Ikawa kila alipopita njia ile huingia kula chakula. Yule mwanamke akamwambia mumewe, tazama, mimi naona ya kuwa mtu huyu apitaye kwetu mara kwa mara ni mtu mtakatifu. Maana yake sasa mtumishi wa Mungu Elisha alikuwa anapita hii njia mara kwa mara kwa sababu kulikuwa kuna mtu ambaye anampatia chakula. Mstari wa 10, Biblia inasema na kuomba, huyu mwanamke mwenye cheo, mwanamke tajiri mwenye uwezo, anasema hivi, na kuomba tumfanyie chumba. Anamuomba mume wake, ingawa yeye ndio mwenye cheo na ni mwenye utajiri, na kuomba tumfanyie chumba kidogo ukutani, na ndani yake tumwekee kitanda na meza na kiti na kinara cha taa, na itakuwa atuijiapo ataingia humo. Ikawa siku moja akafika huko, akaingia katika chumba kile akalala. Akamwambia Gehazi mtumishi wake, mwite yule Mshunami. Naye alipokwisha kuitwa akasimama mbele yake, akamwambia, sema naye sasa, tazama wewe umetutunza, tazama wewe umetutunza sana namna hii. Huyu ni Elisha asema, tazama wewe umetutunza sana namna hii, utendewe nini basi? Biblia inasema mstari huo wa 13, je, uombewe neno kwa mfalme au kwa amiri wa jeshi? Yule mwanamke akajibu, mimi ninakaa katika watu wangu mwenyewe. Akasema, basi atendewe nini? Gehazi akajibu, hakika hana mwana na mumewe ni mzee. Akamwambia, kamwite. Naye alipokwisha kuitwa akasimama mlangoni. Mstari wa 16 akasema, panapo wakati huu mwakani utakumbatia mwana. Akasema, la, bwana wangu, wewe mtu wa Mungu, usiniambie mimi mjakazi wako uongo. Mstari wa 17 Biblia inasema yule mwanamke akachukua mimba akazaa mtoto mume wakati huo huo mwakani, kama Elisha alivyomuambia. Bwana Yesu asifiwe sana, mtu wa Mungu unayenisikiliza. Biblia inasema kulikuwa kuna mwanamke mwenye cheo, huyu mwanamke Mshunami ambaye alikuwa na uwezo, Biblia inasema akatengeneza chumba, akafanya chumba maalum, sio hata ni chumba cha kukodisha, labda ni guest house au ni lodge au ni hotel, lakini ni chumba amesema tukifanye maalum tu kwa ajili ya huyu mtumishi wa Mungu ambaye anapita hapa mara kwa mara. Biblia inasema huyu mwanamke Mshunami akamuomba mumewe kwamba tumfanyie huyu mtumishi mahali pa kulala, tumwekee kitanda na taa. Mungu atusaidie sana. Nini ambacho nataka tujifunze kupitia huyu mwanamke Mshunami? Kupitia maisha yake aliyoyaishi, Mungu akamgusa hitaji ambalo alikuwa analo kwa kipindi kirefu cha maisha yake. Inawezekana kabisa kuna mambo tunayo kwenye maisha yetu, kuna uhitaji tunao kwenye maisha yetu. Mungu anahitaji kutugusa, lakini akiangalia maisha tunayoishi Mungu anashindwa kutugusa. Huyu mwanamke Mshunami amekaa kipindi kirefu bila kupata mtoto mpaka mume wake amekuwa ni mzee, lakini angalia maisha aliyokuwa anayaishi kwenye jamii yake, angalia maisha ya matokeo alikuwa anaishi kwenye jamii yake. Alikuwa anamtunza tu mtumishi wa Mungu. Mtumishi wa Mungu akipita anamshurutisha, karibu chakula, karibu chakula. Elisha naye anapita anakula. Kwa hiyo Elisha ikafika mahali Biblia inasema alikuwa akimtunza Elisha mara kwa mara. Maana yake Elisha sasa akawa anafanya ni utaratibu kwamba akipita njia hiyo lazima apite kwa huyo mama. Akipita njia hiyo lazima apite kwa huyo mama. Sasa hivi kuna watu ambao kabisa kwenye makanisa yetu sasa kuwatunza watumishi wa Mungu ni shughuli. Nafika mahali mtu anasema mimi mwenyewe na mahitaji yangu natoaje kule watoto wangu? Fanya kazi ya Mungu kwa moyo, toa kwa moyo. Kama huyu mwanamke Mshunami anatufundisha kitu kikubwa sana kwenye maisha yetu ya kila siku, ya kwamba alifanya kwa moyo, alifanya kwa moyo. Ikafika mahali akatengeneza na chumba akamwekea pale. Sasa Biblia inasema siku moja Elisha, yani namna Elisha anasema huyu mwanamke atendewe nini? Kwa maana ametutunza sana sana. Atendewe nini? Atendewe nini? Aombewe nini? Je, aombewe neno kwa mfalme au aombewe neno kwa amiri jeshi? Huyu mwanamke akasema mimi nakaa kwenye nchi yangu mimi mwenyewe. Gehazi akamsaidia kusema kwamba hana mtoto. Mtumishi wa Mungu akamwambia majira kama haya mwakani utapata mtoto. Bwana Yesu asifiwe sana. Jamii yako unaishije? Yaani mazingira unayoishi unaishije, mtu wa Mungu? Ofisini kwako unaishije? Na majirani zako unaishije nao? Na watumishi wa Mungu pale kanisani unaishije nao? Wakristo wenzako pale kanisani unaishi nao vipi? Wanafunzi wenzako unaosoma nao unashirikiana nao vipi? Kwa kuna watu wamebeba majibu yetu, wako huko mtaani. Lakini kwa sababu Biblia inasema hivi, wakati yule Naaman ambaye alikuwa anasumbuliwa na ukoma, Biblia inasema wakati anasumbuliwa na ukoma wake, yule kijakazi aliyekuwa anafanya kazi amechukuliwa utumwa, akasema kwamba laiti bwana wangu angekuwepo kule, kuna nabii angeweza kumsaidia kupona. Basi yule bibi, mke wa Naaman akampelekea Naaman habari, Hamani habari kwamba kuna mwanamke mmoja wa kijakazi wa Kiebrania anasema 1 2 3, hebu twende. Basi wakatoka jeshi likamfuata mtumishi wa Mungu. Na nataka nikwambie yule Naaman alitakasika. Alitakasika ukoma wake. Baada ya kuambia kujichovya mara 7 kwenye mto, akatakasika nyama yake. Na nini cha kujifunza hapa? Kama huyu Naaman angekuwa anaishi maisha ya kikatili, yeye ni bosi, angeishi maisha ya kikatili kwenye familia, huyu kijakazi asingepeleka hii taarifa. Aipeleke taarifa ya nini? Kama bosi wewe ni katili, kama bosi wewe unachelewesha mishahara ya watu, unatengeneza mazingira magumu, watu na familia zao wanafanya kazi kwa bidii, mishahara unachelewa, unayo tu basi, kwa sababu umepewa tu hiyo nafasi. Hebu ishi vizuri na hao wafanyakazi ambao wanatumika chini yako. Pengine wana majibu kama vile ambavyo majibu walikuwa na majibu ya Naaman ambaye alikuwa anatamani kutakasika. Alikuwa na uwezo wa kijeshi, alikuwa ni mtu maarufu, lakini ukoma ulimtesa. Inawezekana wewe ni bosi mkubwa, lakini kuna mambo ambayo wewe huyawezi. Na hao ambao wanakuzunguka au hapo ofisini kwako, wafagia wale, wafagia usafi wale, yule mlinzi wa getini pale, yule house girl yule pale, sijui jirani yako yule anayeuza vitumbua pale, wana majibu ya kwako. Lakini sasa kwa sababu namna ambavyo unaishi unajitenga na wale watu, basi kuna majibu ya vitu vingine huwezi kuvipata. Kwa hiyo mtu wa Mungu, ni rai yangu kwamba jitahidi kuishi na jamii yako vizuri katika jina la Yesu. Jitahidi kuishi na jamii yako vizuri. Wape nafasi watu wa kila aina kwenye maisha yako. Nataka nikwambie kuna vitu vingine hutateseka, huta struggle, hautapata tabu kama vile ambavyo unavyopata, kwa sababu umekaa na watu karibu.
Bwana Yesu asifiwe sana. Huyu mwanamke Mshunami baada ya kwamba amefanya kwa moyo, hakuwahi kuomba. Sio yeye ambaye ameanza kumuomba huyu mtumishi. Yaani sio yeye akasema kwamba sasa mtumishi mimi sina. Yeye hajawahi kuomba. Ila yale maisha ambayo alikuwa anaishi huyu mwanamke Mshunami yakamgusa huyu mtumishi wa Mungu Elisha, ya kwamba I say, sasa huyu mwanamke afanyiwe nini? Unajua unatoa mpaka inafika mahali mtu anajiuliza huyu mtu afanyiwe nini? Huyu mtu afanyiwe nini? Kuna maisha unaishi mpaka inafika mahali mtu anaona kwa kweli huyu jamaa ametutendea wema kiasi hiki, tumlipe kwa hisani gani? Mungu atusaidie sana. Kwa hiyo mtu wa Mungu popote pale ulipo, Tanzania hata nje ya Tanzania, umesikia somo hili, ishi na watu vizuri, muujiza wako upo. Au hao watu wapo kanisani, ishi nao vizuri. Au hao watumishi wenzako, ishi nao vizuri, wana majibu yako. Mimi nataka nikwambie wanayo majibu yako. Nao pengine watafahamu habari mbaya kuhusu wewe, watakushtua mapema kwa sababu wewe unaishi nao vizuri. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni mshukuru Mungu kwa ajili ya somo hili zuri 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 ambalo limetia moyo wengi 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 kabisa. Na naamini kabisa Mungu amekukutanisha na ujumbe huu. Kuna kitu anakitaka katikati ya hiyo ofisi yako. Kuna kitu anakitaka Mungu katika hiyo biashara unayoifanya. Fanya kwa bidii, fanya kwa uadilifu, jali wanaokuzunguka, jali wateja wako wanaokuletea fedha hapo dukani, ishi nao vizuri. Utamwona Mungu akijidhihirisha wazi wazi mwaka huu 2023 katika jina la Yesu. Nikuombee mtumishi wa Mungu pale ulipo kwa ajili ya ujumbe huu ambao leo kwa leo tunaishia hapa. Yapo mafundisho mengi tu kuhusiana, iko mistari mingi sana kwenye Biblia ambayo inafundisha juu ya kuishi maisha ya uadilifu, uaminifu na yenye matokeo katika Kristo Yesu. Kwa hiyo nikuombee mtu wa Mungu, somo hili lichukue. 2023 anza kuishi maisha ya tofauti. Ulikuwa huelewani na ndugu zako, anza kuishi nao vizuri katika jina la Yesu. Mungu anasema tazama ilivyo vema na kupendeza ndugu wakae pamoja kwa umoja. Hapo ndipo ambapo Mungu ameamuru baraka. Kwa hiyo kuna baraka zingine zinapatikana pale ambapo mmekaa pamoja kwa umoja katika jina la Yesu. Naomba nikuombee pale ulipo ili Mungu akusaidie mwaka huu, akupandishe viwango vingine. Amekutanisha na somo hili ili kwamba uone kwamba kuna haja fulani ya kuishi vizuri na watu ili Mungu akuinue akupandishe viwango vingine. Baba, katika jina la Yesu nakushukuru kwa ajili ya kila mtazamaji ambaye amenitazama na ambaye amefuatilia somo hili Mungu tangu zile Jumapili za kwanza mwezi Januari na hata huu ni mwezi Februari. Baba, katika jina la Yesu naomba ukambariki neema ya kuishi vizuri pamoja na jamii yake, akaishi maisha ya uadilifu na uaminifu na yenye matokeo katika jamii yake, katika jina takatifu la Yesu Kristo. Kamuinue yeye pamoja na kazi yake, biashara yake, nafasi yake katika ofisi ambayo Mungu umempa, katika jina la Yesu kamuinue kupitia mafundisho haya. Mungu, ninakushukuru kwa ajili ya wema wako na upendo wako. Mungu, naomba kwa ajili ya huduma ambayo umeweka ndani yangu na utumishi ambao umeweka ndani yangu. Mungu, ukaendelee kuninua viwango hata viwango katika kuwafikia wengi na wengi kupitia maarifa ya neno lako katika jina la Yesu. Kwa maana unasema watu wangu wanaangamizwa kwa sababu ya kukosa maarifa. Mungu, kanisaidie katika jina la Yesu kuendelea kuyamwaga maarifa yako kama vile ambavyo neno lako limesema itakuwa katika siku za mwisho. Mungu, utaimwaga roho yako kwa ajili ya watu wote. Baba, katika jina la Yesu ninakushukuru, ukapate kufunika na ujumbe ukawafikie wengi wengi kwa neema ya jina la Yesu Kristo. Amen. Mungu akubariki kokote pale ulipo. Nikuombe uendelee kutuombea mimi pamoja na mke wangu katika huduma hii, lakini pia tunaendelea kuomba support yako. Tuma sadaka yako kupitia namba ambazo zinapita hapo chini kuendelea kutusupport, kuendelea kuwa hewani katika jina la Yesu Kristo. Amen.